Sadaka kabisa mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba jioni yako ni shwari kabisa. Asante sana kwa kujiunga nasi moja kwa moja kutoka hapa katika chumba cha matangazo. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Usiku wa leo tuna mengi ambayo tumekuandalia, lakini kwanza kabisa wacha tupate yaliyomo kwenye upeo wa TV47. Wanahabari na wanaharakati kutoka Tanzania wakimbilia nchini Kenya wakidai kukimbia mateso na vitisho vinavyotokana na maafisa wa polisi nchini mwao. Wanaharakati Bob Njagi na Nicholas Oyoo wasimulia masaibu makali waliopitia mikononi mwa maafisa wa kijeshi nchini Uganda. Na polisi katika eneo la Butere wanasa shehena ya magunia manne yaliyojaa bangi katika boma moja kijijini Ebutushitinji, huku mpanzi wa bangi hiyo akitokomea kichakani kuepuka mkono wa sheria. Mtazamaji unafuatilia matangazo haya moja kwa moja kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47KE, @PauKirobi. Mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe. Tuandamane hadi tamati. Wanaharakati Bob Njagi na Nicholas Oyoo wamepasua mbarika kuhusu masaibu waliopitia wakati wa kukamatwa kwao nchini Uganda, wakisimulia matukio yaliyotokea baada ya kukamatwa na wanajeshi baada ya kuhudhuria kampeni za Bobi Wine mashariki mwa Uganda. Mwandishi wetu Sheila Chelangat anaripoti kuhusu simulizi zao za siku 23 walizozuiliwa katika seli zinazofahamika kama jokofu pamoja na wafungwa wengine zaidi ya 150, baadhi yao wakiwa wamezuiliwa hadi kwa kipindi cha mwaka mmoja.
Katika kile Rais Yoweri Museveni alikitaja kama jokofu, ndipo wanaharakati wawili wa Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo walikamatwa na kuzuiliwa kwa siku 23 nchini Uganda, wakidai kuteswa kisaikolojia katika kambi ya kijeshi ya Kasenyi.
A plate of ugali and beans for lunch and for supper. That is the menu for 38 days. I opted to fast from those meals as a sign of protesting because I know prayer works.
Wanasema siku yao ya pili gerezani ilianza na mahojiano ya mfululizo, maswali kuhusu uhusiano wao na kiongozi wa upinzani Bobi Wine na sababu ya kuhudhuria mkutano wake wa kisiasa.
Chained into a chair like this on one hand, one officer at the back, another officer in the front. The one in the front would hit me with blows while I'm being asked, because they took our phones. And so they would go through the phones and ask us questions, who is so-and-so? Who is funding this movement?
I was whipped severally, and they could ask me questions about some of those groups that we were in, trying to tell us I think they're expecting some answers of some sort.
Kambi ya Kasenyi wanasema ni eneo la mafunzo ya maafisa wanaolinda rais wa Uganda.
And they call themselves next to none because they are next to none. They don't take command from any other, either the judiciary, whether it's parliament, whether it's the executive.
Njagi anakumbuka pia kuwa pamoja na mtu aliyedai kuwa nduguye wa waziri wa masuala ya ndani ya Uganda ambaye alimwomba awe sauti yake iwapo angeachiliwa.
They think he's dead. I left him in the cell and he asked me, Bob, he asked me to talk to you to make sure the message gets to the president, because the president is not aware about some of these things.
Anasema hawakuwa peke yao, kwani waliona pia raia wa kigeni wakizuiliwa katika kituo hicho cha siri.
Chukwu Nobodo Joseph. Please take that name because we don't know whether he has been released. There are about six Nigerian nationals that were being held in those cells. They are not being told why they have been held in the cells. They have not been charged.
Wakiwa bado wanapokea matibabu, wanasema kuponea kwao ni faraja ya kuishi, lakini pia mzigo wa kumbukumbu, mzigo wa wale waliobaki katika giza baridi la seli za jokofu za Uganda. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Bila shaka mtazamaji, baada ya taarifa yake Sheila Chelangat, kumbuka kwamba mwendo wa saa 3 mwandishi wetu wa habari Victor Muyakane atakuwa na mahojiano nao hapa katika studio za TV47. Kwa hivyo tegea tukupashe mengi zaidi. Mbali na hayo, Rais William Ruto amewataka Wakenya kutojihusisha na viongozi wanaoeneza chuki na mgawanyiko ya kikabila Kwa manufaa ya kisiasa, akisisitiza kwamba mbinu kama hizo hazitawapatia kura. Anajiri wakati ambapo Rais William Ruto anapoanza ziara yake ya maendeleo ya siku 4 katika eneo la Ukambani.
Akiongea katika eneo la Kasikeu katika kaunti ya Makueni ambako alikabidhi hati miliki za ardhi kwa wakazi wa Kasikeu, Rais William Ruto amekosoa kauli za upinzani akisema kuwa wanaoeneza ajenda kuhusu Kasongo, one term na must go hawana mpango wowote wa maendeleo.
Wale majamaa hawana mpango, hawawezi kukuambia mambo yako ya barabara. Wakikuja hapa, mimi nataka muwasikize kwa makini. Hawasemi barabara kwa sababu hawajui, hawasemi lami kwa sababu hawajui, hawasemi daraja kwa sababu hawajui, hawasemi stima kwa sababu hawana mpango, hawasemi ajira ya hawa vijana because they have no plan.
Rais Ruto amesisitiza ushirikishwaji wa Ukambani katika maendeleo ya kitaifa, akieleza kuwa eneo hilo halitasalia nje na litajumuishwa kikamilifu katika mipango ya maendeleo ya kitaifa, akitilia mkazo kuwa serikali imejitolea kwa maendeleo kote nchini.
Lakini mimi nimesema kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Makueni haitabaki nyuma tena. Sikizeni my friends, nyinyi mnanielewa? Hata kama ni kwa lazima, mimi sitaki mubaki nyuma tena. Hata mkinipatia kura kidogo, mimi nakuja hapa, ama namna gani? Mimi siwezi kuunda serikali inayofuata bila ya watu wa Ukambani. Nyinyi mko tayari ama hamko tayari?
Rais Ruto aliandamana na naibu Rais Kithure Kindiki pamoja na viongozi wa eneo hilo, ambapo walianza ziara yake ya Ukambani katika kaunti ya Makueni alikozindua miradi kadhaa ya maendeleo na kutoa hati miliki kwa wakazi wa eneo hilo.
Tunaambiwa ati tukae ngumu, ati itakuwa nzuri hapo mbele. Sisi tunasema hatutaki mambo kukaa ngumu. Tumechoka na siasa ya umaskini, tunataka siasa ya maendeleo.
Naibu Rais Kithure Kindiki amewataka viongozi wa upinzani kusita kujihusisha na siasa za mgawanyiko na badala yake kujikita katika ajenda ya maendeleo. Kindiki aliwahakikishia wakazi wa Ukambani kuwa serikali imejitolea kutimiza ahadi ilizotoa wakati wa kampeni.
Wale wanashindana na sisi, mupunguze mambo ya ukabila na chuki na kisirani, tuongee mambo ya sera. Sisi tukiongea mambo ya stima na barabara na masoko, na nyinyi mkuje muongee sera yenu. Wacheni kuleta chuki, ukabila na kisirani kwa wananchi.
Ziara ya Rais Ruto Ukambani inaonekana na wengi kama njia ya kutafuta uungwaji mkono kutoka kwa wakazi wa eneo hilo kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
Asante sana Mike Kagwango kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba wakazi wa eneo la Bushiangala katika eneo bunge la Ikolomani katika kaunti ya Kakamega wameandamana hii leo kupinga mpango wa serikali kuu na kampuni ya Shanta Mining kuwahamisha kutoka mashamba yao ili kutoa nafasi ya uchimbaji wa madini. Hii ni baada ya kubainika kuwa kuna dhahabu yenye thamani ya takriban shilingi bilioni 683 katika ekari zaidi ya 300 katika maeneo ya Isulu na Bushiangala. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Violet Auma ni kwamba naibu gavana Ayub Savula anasema kwamba serikali ya kaunti haikuhusishwa na kuwa wataelekea mahakamani kupinga leseni.
Wakazi wa eneo la Bushiangala, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, wamejitokeza kwa wingi barabarani wakipinga mpango wa serikali kuu na kampuni ya Shanta Mining kuwahamisha kutoka mashamba yao ili kutoa nafasi ya uchimbaji wa madini. Wakazi hao wanasema mashamba hayo ni urithi wa mababu zao na kuwa uchimbaji wa dhahabu ndiyo kazi walioachiwa.
Hatutaki tutoke hapa tupelekwe mahali tuende tukue squatters. Saa hii tuko kwa mashamba ya mababu zetu, na hii gold yenye watoto wetu wanachimba hii imewajiri watu wengi kutoka hapa mpaka Irembe.
Sisi tunachimba dhahabu, tuko na dhahabu. Unataka kutupeleka kwa mashamba ambayo haina dhahabu. Tuende kufanya nini kule? Tuchunge ng'ombe?
Na mimi siwezi hama, babangu alikufa kitambo. Nibebe mifupa yangu nipeleke wapi? Na mimi siwezi wacha kaburi.
Kuna wamama hapa wajane kwa hii mining. Hao wamama wanatoka nyumbani, wazee wao wamekufa, Wanakuja wanapata hapa chakula kidogo.
Wanaitaka serikali kuachana na mpango huo na badala yake kuwasaidia kupata vifaa na mafunzo ya uchimbaji salama.
Watutafutie wa source those machines ambazo tunaweza kutumia, hata kama itabidi watukopeshe ili ya kwamba sisi tuwalipe, because we are taxpayers in this country, honestly. Yes, we are living in this country. Ruto, can you sell all of us?
Sisi hatuhami, anatutahama. Shanta iende nyumbani.
Hii mining inanifanya nasomesha watoto wangu. Saa hizi niko na vijana wanne.
Ripoti kutoka kwa maafisa wa madini zinaonyesha kuwa kuna dhahabu yenye thamani ya shilingi bilioni 683 katika ekari 337 za ardhi katika maeneo ya Isulu na Bushangala.
Hakuna siku utatoa mtu kwa boma yake, amezika babu yake hapo, baba yake ako hapo, yeye ako hapo, wachukuu wako hapa. Unabeba huyo mtu kama unaenda kumrusha wapi?
Hii ni ukora mtupu inafanywa. Na sisi tumesema kama county government hakuna public participation itafanywa hapa kama wananchi hawajahusika.
Serikali ya kaunti ya Kakamega imetishia kuchukua hatua za kisheria kupinga mamlaka ya NEMA kutoa leseni kwa wawekezaji hao. Naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula amesema serikali ya kaunti haijahusishwa katika mchakato huo na haitakubali wakazi kunyanyaswa.
Sisi kama serikali ya county government tunaenda kotini kusimamisha wasipewe NEMA license. So Ikolomani hapa Shanta Belt hatukubaliani nao. Sawa sawa, shule 10 including hii Bushangala Technical College zote zitabomolewa. Hii inawezekana kweli?
Haya yanajiri siku chache baada ya Rais William Ruto kuzuru eneo hilo na kuwataka wanasiasa na wakazi kushirikiana na wawekezaji waliopewa nafasi ya uchimbaji.
Mimi nawauliza viongozi wote, wakati tunatafuta wawekezaji, isiwe ni nyinyi mnawapangia maandamano na kuwafukuza, kwa sababu mkiwafukuza wawekezaji, hii gold tuko naye hapa haiwezi kutufaidi.
Sisi tulikaa na rais akasema tusipinge investors, lakini njia yenye investors wanakuja, njia ya ujanja ndio mbaya.
Mamlaka ya mazingira NEMA ilikuwa imepanga kikao cha kuchukua maoni baina ya wakazi, viongozi wa kampuni ya Shanta Mining na serikali ya kaunti, lakini mkutano huo uliahirishwa bila kutolewa sababu rasmi. Kwa sasa wakazi wanasema watabaki katika mashamba yao hadi pale serikali itakapotafuta suluhisho la haki na linalowahusisha moja kwa moja. Violet Auma, TV47.
Asante sana Violet Auma kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba viongozi wa chama cha ODM wakiongozwa na wabunge katika kaunti ya Nairobi wameomba chama hicho kuonyesha umoja wakati wa maadhimisho ya miaka 20 katika jiji la Mombasa kuanzia siku ya Ijumaa hadi Jumapili. Chama cha ODM ambacho pia kinatarajia waanzilishi wa ODM katika maadhimisho hayo kimeapa kusimama na Rais William Ruto anayetarajiwa kuhudhuria.
Wangapi wasema broad based? Wangapi wasema broad based? Si hapo ndo baba alituacha. Sasa sisi tunaambia William Samoei Ruto ambaye ni our president, ako na support yetu kama wana ODM, na sisi tutamuunga mkono kwa ile mkataba waliweka kati yake na Raila Amolo Odinga pale KICC. Wale wanaongea waongee, wale wanakataa wakatae, wale wanatema wateme, lakini sisi tumesema mkataba iheshimiwe mpaka 2027. Ni hivyo ama sivyo? Na kesho wajumbe wa ODM watakuwa na safari kwenda Mombasa. Tuko na mkutano mkubwa kesho saa 10, na sisi kama wajumbe wa Nairobi tutawakilishwa na zile vitengo ambazo zimealikwa. Na kesho kwa hiyo mkutano, sababu itakuwa na chaired na our party leader, tutaweka mambo yetu ya Nairobi, mambo yetu ya Nairobi.
Naam, taarifa hiyo kuhusiana na mkutano wa ODM kwa sasa inatupeleka katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usibanduke.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrack Ouma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrack. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Meteorological, meteorologist, what is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47.
Naam, mtazamaji, ni kufahamisha kwamba Bunge la Kitaifa limepitisha mswada wa kusaidia uzazi kupitia teknolojia ambao unalenga kuwawezesha Wakenya wasio na uwezo wa kupata watoto kunufaika na huduma ya kubebewa mimba na mtu mwingine. Mswada huo ulidhaminiwa na Millie Odhiambo na ambapo umefanyiwa marekebisho na Peter Kaluma ili kuwalinda watoto na kuhakikisha uhalali wa mchakato huo kupitia mahakama. Marekebisho hayo yanazuia wanaume wasio kwenye ndoa kutumia mfumo huo, huku nafasi ikitolewa kwa wanandoa wa Kenya pekee na wanawake chini ya miaka 50. Mswada huo sasa unasubiri mjadala katika bunge la Seneti.
It is not controversial. And just for record, Mr. Speaker, this is the third parliament this bill has come. In the first parliament, when I brought it, it was supported 100%. The answer can bear me out. There was no opposition to this bill. Why? It's an innocent bill helping men and women who cannot have children. Have children. Mr. Speaker, men and women like me who don't have children. I'm even happy, and I thank Kaluma for bringing it, so that I can congratulate my stepdaughter on the floor of the house because she's getting married the day after tomorrow. And that's the reason I will not be in the house, and I requested you that I put this bill. Mr. Kaluma, Honorable Kaluma, I don't have the privilege you have of having children. I don't have the privilege.
Clause 2 to clause 52, and we added over 30 new clauses. The Senate is now seized of the bill. I ask the Senate to expedite its consideration and secure that the pillars and columns we have instituted in the National Assembly to prohibit commercial surrogacy and to protect the children born through assisted reproductive technology in Kenya from the dangers of organ harvesting, pedophilia, and other abuses are not shaken.
Naam, tukizidi kusonga mbele mtazamaji, ni kwamba waziri wa elimu Julius Migos amekanusha uwepo wa shule hewa, akieleza kuwa kukosa kuwasilishwa kwa ripoti za shule kadhaa nchini ndiko kumesababisha tuhuma za uwepo wa shule hewa, akirekebisha matamshi ya awali ya kuwepo kwa shule hizo. Akizungumza jijini Mombasa katika kongamano la walimu wakuu na wakati alipoongoza Kufungua kwa konteina za mitihani. Waziri huyo vilevile ametaja kuwa serikali inaandaa kamati ya kuangazia makubaliano ya pamoja CBA kati ya idara zote na wafanyakazi katika sekta mbalimbali, lengo likiwa ni kuzuia migomo ya mara kwa mara nchini. Kikao cha leo kimehudhuriwa na wakuu kutoka KNUT, TSC, SHA miongoni mwa wengine, wote wakishinikiza haja ya utangamano na mshikamano katika kuboresha elimu na hali ya walimu nchini.
Agreed with those unions as well that we are no longer going to resolve our issues in the streets. So we've signed and sorted it out. The negotiation for the CBA 2025-29 is being negotiated. And what we've agreed is that if what is in the CBA is implemented, we will not have another strike on another issue until 2030. Because of that, as a government, we've set up an interministerial CBA implementation committee to oversee that the issues that are raised that are in those agreements are done before they become a crisis. Because this is how we want to run the sector. This is how we want to ensure that your welfare is being taken care of, because this is a listening government.
Maneno ya wale waja wa miujiza tumezungumza, kweli si kweli? Tumewapatia mambo mangapi? Tumewapatia mambo mangapi?
Naam, kwa sasa wacha tuingie michezoni ambapo timu ya taifa ya soka Harambee Stars imetua nchini Uturuki kabla ya michuano yao ya kirafiki ambayo itaandaliwa jijini Antalya, Turkey. Stars watamenyana na Equatorial Guinea tarehe 14 mwezi huu ugani Emaya Complex kabla ya kuchuana na Senegal ugani Madan tarehe 18. Kwingineko ni kwamba kikosi cha Team Kenya kitakachowakilisha Kenya kwenye mashindano ya Olimpiki ya wasio na uwezo wa kusikia ambayo yataandaliwa jijini Tokyo kimeagwa. Kikosi hicho kimekuwa kambini ugani Kasarani na ambapo kitaelekea Tokyo kesho kabla ya mashindano hayo kuanza rasmi Jumamosi wiki hii. Kikosi cha watu 180 wakiwemo wanariadha, maafisa wa timu, madaktari na watafsiri wa lugha ya ishara wataelekea kwenye mashindano hayo hayo ambapo Kenya inawakilishwa na mchezo wa handiboli ya wanaume, riadha, masumbwi, gofu na mpira wa kikapu kitengo cha akina dada.
Kwanza ya kongamano ama mkutano huu wa marais pamoja na makatibu wakuu wa mashirikisho chini ya chama cha Olimpiki nchini NOC imekamilika, na tayari tumesikia kutoka kwa naibu wa kwanza wa shirikisho la NOC akisema kwamba watafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba kila shirikisho inapata ofisi yake. Niliweza kuzungumza na baadhi ya wenyekiti pamoja na marais wa mashirikisho haya ambao walihudhuria kongamano hili hii leo, na haya ndiyo maoni tuliweza kupata kutoka kwao.
Thank you very much. This conference is very important, and the intention of National Olympic Committee inviting Secretary Generals and the presidents is to come together and have a discussion on the way forward for their federations. This is our first time interacting with them. The last time we had was about elections, but now it's about business. We want to sit down and discuss on areas that are very important. Especially we have competitions next year, Youth Olympics that will be held in Dakar, and then thereafter we have also now the Olympics coming in LA 2028. And it's
This is a fantastic initiative, and the topic was very apt, preparing for LA 2028 now. We have very many learnings from Paris 2024, and if the new board can take this into heart at this point, it means we shall prepare early, it means we know our athletes, it means everything begins early. Part of the problems of previous Olympics has been that we start too late, and therefore we are not able to qualify enough athletes, enough federations.
As leaders in different disciplines in sport.
We have presidents and secretary generals from different federations. One, if I may talk about golf. Golf, we've already started a pathway towards having our players get the world ranking, which is governed also by the International Golf Federation. And from yesterday, you heard about the Sunshine Tour Development Program, which is helping us to make sure that our athletes now start getting the ranking worldwide. SDT have the license for it, and they'll be working together with the Kenya Open Golf Limited in order for our players to achieve this. When it comes to National Olympics Kenya, I'm chairing the Marketing and Resource Mobilization Commission, and that's
Namna tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba shirika la Anti-Doping Agency of Kenya mapema leo limeanza warsha ya siku 3 jijini Nairobi. Lengo kuu likiwa ni kuhamasisha wanariadha na washikadau kuhusu umuhimu wa michezo safi isiyo na matumizi ya dawa za kutitimua misuli. Warsha hiyo iliwaleta pamoja washikadau kutoka sekta mbalimbali, huku washiriki wakipata mafunzo kuhusu madhara ya dawa hizo, kanuni za kupima wanamichezo na wajibu wao katika kuweza kudumisha uadilifu wa michezo. Warsha hiyo inatarajiwa kukamilika baada ya siku 3, huku ADAK ikiahidi kuendelea na kampeni za elimu na ukaguzi katika maeneo mbalimbali ya nchi ili kuhakikisha kwamba michezo inasalia huru dhidi ya matumizi ya dawa za kutitimua misuli.
Must be very strong. Our athletes must win clean without using any enhancement, and that is why as a ministry we want to support ADAK to ensure that wherever our athletes win in the world and even at home, they do that with clean sport.
We have old DCOs and we have new DCOs, and why we brought them together in this final phase is so that they can be able to synergize, they can be able to sync with each other, they can be able to give each other experiences in the field, because what you're taught in the training and what actually happens.
Safi kabisa mtazamaji, dakika 27 imekatika baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Asante sana kwa muda wako mtazamaji, na asante sana wale wote waliofanikisha taarifa za Upeo wa TV47. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi, fasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Catherine Simalewe. Kama kawaida, kama dawa, kila siku ya Jumatano Dr. Ofweneke yuko hapa studioni, kwa hivyo usibanduke.